William Ruto hii leo ameidhinisha mswada wa sheria utakaoainisha matumizi ya pesa serikalini. Haya yanajiri miezi 2 tu baada ya mswada wa fedha wa mwaka 2024 kutupiliwa mbali kufuatia maandamano makali kutoka kwa Wakenya. Sheria hii sasa itasimamia mgao wa rasilimali za umma huku zaidi ya shilingi bilioni 145 zikipunguzwa kutoka kwa bajeti ya idara tofauti tofauti za serikali. Kevin Mutai yuko hapa na maelezo zaidi.
Ni wino ambao sasa utakuwa umethibitisha mpango wa serikali kuhusu matumizi ya pesa baada ya Rais William Ruto kuidhinisha mswada wa sheria kuhusu fedha. Sheria hiyo ilipitishwa na Bunge la Taifa mwezi Julai tarehe 31. Lengo kuu ni kuondoa zaidi ya shilingi bilioni 145 kutoka kwenye bajeti ya serikali. Kutokana na sheria hii, ofisi ya rais itapoteza zaidi ya shilingi bilioni 139 huku ofisi ya naibu rais ikikatwa shilingi bilioni 6, bunge la kitaifa shilingi bilioni 3.7 na idara ya mahakama ikikatwa shilingi bilioni 2.1. Shilingi bilioni 6.9 zitakatwa kutoka kwa miradi ya huduma za matibabu huku shilingi bilioni 17 zikipunguzwa kutoka kwa miradi za uchukuzi na miundo msingi. Kadhalika, kuna wizara ambazo zimepokea nyongeza kama vile Wizara ya Kilimo ambayo imekabidhiwa shilingi bilioni 20 kuangazia matakwa ya wakulima. Sekta ya elimu nayo itapokea shilingi bilioni 150, baadhi ya hela hizo zikitumika kuwaajiri walimu wa JSS na hata mikopo ya HELB. Wizara ya Afya pia itakabidhiwa shilingi bilioni 16 ili kufadhili miradi maalum katika sekta hiyo. Pia mswada huo wa sheria umeidhinisha nyongeza ya mishahara kwa maafisa wa usalama na kutenga zaidi ya shilingi bilioni 4. Kuna mapendekezo aidha yanayolenga kupunguza pesa za tume tofauti za serikali na hata ofisi zilizo huru. Kevin Mutai, NTV.